Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwepo Dubai kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa mabadiliko ya tabia nchi COP 28 ameamua kufupisha ziara hiyo na kurejea nchini haraka iwezekanavyo ili kushughulikia kwa karibu janga la mafuriko wilayani Hanang ambalo limesababisha zaidi ya watu 50 kupoteza maisha na zaidi ya watu 80 kujeruhiwa. Janga hilo licha ya kusababisha vifo na majeruhi, lakini pia limepelekea watu wengine kuhofiwa kuwa bado wamefunikwa na tope baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko ya maporomoko ya udongo ambayo yamesababishwa na mvua kubwa iliyonyesha wilayani humo, ambapo juhudi za uokoaji zinaendelea. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zuhura Yunus leo Disemba 4, 2023 imesema Rais Samia ambaye amekuwepo Dubai kwa ajili ya mkutano wa Umoja wa Mataifa mabadiliko ya tabia nchi COP 28 ameamua kufupisha ziara hiyo na kurejea nchini haraka iwezekanavyo ili kushughulikia kwa karibu janga hilo. Lakini pia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amemwelekeza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwa serikali igharamie mazishi ya watu wote ambao wamepoteza maisha kutokana na mvua hiyo na majeruhi wote ambao wapo kwenye hospitali mbalimbali wapatiwe matibabu yanayostahili kwa gharama za serikali, huku vyombo vya ulinzi na usalama vikiendelea kutoa msaada wa dharura na uokoaji. Aidha, Rais Samia ameelekeza serikali ya mkoa na kitengo cha maafa cha ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha wananchi wote ambao makazi yao yamesombwa na maji wapatiwe makazi ya muda kwa ajili ya kuwastiri wananchi hao.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.